Eti polisi. Oya oi, kamanda.
Okay.
Vipi ndugu yangu?
Okay. Okay, nakuja hapa hapo nani? Nakuja hapa hapo afande Robert. Waza afande. Asante sana. Niambie kiongozi.
Safi bwana. Tunakumbukana eh?
Mimi nakupata siku hizi ulikuwa na yule bwana mkubwa na chizi ukiniambia kidogo zimetoka.
Chizi.
Ukaniambia kipa katoka.
Ni chizi, sio kama chizi, ni chizi. Afande Karukura.
Yule yule.
Sasa bwana mkubwa, kusema ukweli, yani bora hata kipindi kile sasa hivi yule bwana ndo mambo yameharibika, kawa chizi kabisa. Bora zamani ilikuwa maji kupwa maji kujaa, maji yanaenda kuchunga yanarudi baharini. Sasa hivi sasa amekuwa maji ya mtoni, yakiondoka ameondoka. Yaani ni za mtonga, maji ya dafu anaoshea kidonda, mle ndani anafanya vitu vyo ovyo ovyo, anajisaidia kwenye mapoti, yani aisee, nikikuadisia vitu vyake yule pale anaweza akatokea hata kwenye magazeti. Ana mambo ya ajabu, ya ajabu kabisa, hayastahiki. Sasa kukuona na kukusimamisha bwana mkubwa ni kwamba nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Siku zile ulimkamata kwa sababu alikula maembe ya watu.
Ehe.
Sasa ninachokitaka tuende pale pale kwenye ile maembe nikamtoe yule bwana ndani. Ale yale maembe akishakula ukimkamata simgomberezei tena, unamchukua moja kwa moja unampilika huko ulipotaka kumpilika. Mimi nijivue na ule mtihani ya Rabi, Mungu mwenyewe ananiona.
Ulivyoniambia kwamba mjomba ni mama, unajua ni mama yake. Sasa kuna hapa kidogo kuna undugu. Kwa hiyo hapa kidogo kuna uzito wake. Huyo yule sio kwenda kumtupa. Isipokuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Huyu jinsi ninavyomwangalia, mtafutie mwana saikolojia. Yaani mwana saikolojia anaweza akamwona huyu afanye nini, huyu afanye nini, anakuwa nini maana very pathetic. Very capacitated.
Mwana saikolojia ni mpika biliani au?
Na wasiwasi wangu ni kwamba wahenga walisema kwamba ukikaa na uwaridi na unanukia. Kwa sababu umekaa na mtu ambaye kidogo na akili zake hazipo na wewe kidogo unaanza kuelekea elekea. Mwana saikolojia ni mtu ambaye anajua akili ya mtu. Yaani anajua huyu hapa nifanye nini, hapa nifanye nini, hapa nipe nini kwa wakati gani. Ndio maana mwana saikolojia.
Yaani kama mtu wa ushauri na saa.
Yeah.
Mshauri na saa.
Good night. Good night.
Basi hapo nimekuelewa, hiyo mwana saikolojia umenichanganya. Sasa wewe nimekupata. Wewe bwana mkubwa nimekupata. Anyway, mimi nitalifanyia kazi hilo jambo, alafu kivyovyote atakavyokuwa tutajulishana.
Sawa.
Basi limekwisha hilo ndugu yangu.
Aina nimekwisha ndugu yangu.
Haya.
Mimi ndugu.
Wewe ulikuwa ni huku. Wewe ulikuwa ni huku.
Sasa tafuta mwana psychology litakuwa limeisha.
Haya, hamna shida baba.
Asante sana.
Haya.
Good night.
Bwana ananenepa siku hadi siku. Kazi imempenda, hataki upolisi wala wanajeshi, karidhika na cheo chake. Bwana Masai, kama unavyomuona huyu bwana ni mwana psychology.
Ndio.
Nimemleta hapa kwa ajili ya mgonjwa wetu aliyokuwa ndani ili aweze kumfanyia psychologically. Anaonekana kuna muda anatulia, kuna muda anavurugika. Kwa hiyo ni maswala ya nyaya. Mwana psychology, kama tulivyoongea kwenye simu, na hapa ndio nyumbani kwangu.
No.
Huyu ni mlinzi wangu wa getini, anaitwa Kapararai.
Aha.
Ndio.
Ndio bwana Masai.
Nashukuru sana kukufahamu.
Asante sana kiongozi.
Karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Shughuli zake ni katika mambo ambayo yanatengeneza psychology ya mtu kuhusiana na ndugu yetu wa ndani. Wewe unajua na matatizo ya akili. Kwa hiyo huenda huyu akakaa naye akamsaidia.
Ndio.
Hivyo basi, mimi nina safari ya Dubai.
Oh.
Na safari ya Dubai naondoka kati ya kesho au kesho kutwa na bwana Oso. Nitarudi baada ya wiki mbili tatu, au siku yoyote nitakayojaliwa kurudi nitarudi.
Aha.
Kwa hiyo nimekukutanisha naye, wewe utamuelekeza vizuri kinaga ubaga, mtaelewana. Sawa mwanasheria, eti mwanasheria, mwana psychology.
Sawa. Sawa sawa. Hapa mkeo hayupo na wenyewe tu.
Tuko wenyewe mzee.
Kwa kweli nimeona kwa kipindi hiki pamekuwa na wagonjwa wengi sana wenye matatizo kama ya kwako hapa. Ila tu kuhusu kiasi changu cha pesa sama nasikia unasafiri.
Tutaongea, si kuna mambo ya mitandao, nitakutumia hela yako kwa simu.
Sawa eh? Cha msingi akishamaliza kazi, hata kama wewe haupo, utaniachia mimi mzigo wake, nitamkabidhi tu, hamna tatizo. Kwa sababu hauwezi kupewa hela wakati hujamaliza kazi, hata kazi hujaona.
Basi ya, sina mudi ya kubishana, chochote mnachotaka sawa, mkitaka hata ini niwape sawa.
Nategemea ushirikiano mzee.
Kikubwa kazi ifanyike, sitaki kubishana na mtu yoyote muda huu.
Okay. Kweli.
Ila mwambie huyo mtu wako kama ataendelea kuwa mkorofi nitamtwanga makofi.
Muda wa lawama. Sawa.
Nataka kuhakikisha kwamba tunaelewana.
Sawa.
Basi sawa. Yupo ndani?
Yuko ndani, twende.
Leta niwasaidie ama
Twende akajionee mwenyewe kisa.
mtamaliza eh? Wewe endelea kuwepo. Kwa sababu hakuna.
Hata kitu kimoja ambacho kimekaa tofauti. Hakuna tatizo.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu nafahamu kila kitu. Mzee amekuachia maagizo.
Hamna shida.
Sasa tutamcheki kwanza tuangalie kisaikolojia ukoje.
Ki?
Kisaikolojia huyo mgonjwa wetu uko namna gani?
Hiyo ulosema hiyo nini?
Kisaikolojia.
Ni nini?
Yaani mwenendo wake wa kiakili uko namna gani?
Sasa huwezi kusema hiyo mpaka useme kitu shortcut.
Tabia yake tuone ni namna gani anavyobadilika badilika, lakini baadaye tutatafuta sajisi gani kumchokoza tuone kichaa kinapanda vipi.
Ndio. Ah.
Umeelewa? Lazima tuangalie stage zake.
Umesema utafanyaje?
Lazima tumtazame kwanza kisaikolojia, alafu baadaye tutamtibua akili tujue kichaa chake ni kiasi gani.
Umtibue. Sawa, sawa, mimi sijakataa. Ila ikifikia hiyo sehemu ya kutibua, nione mimi nikiwa nipo nje ya geti, sawa? Alafu nyie tibuaneni. Sawa eh? Hiyo haina tatizo wala usijali.
Sisi haina shida.
Wewe si profession yako.
Mimi hebu mwite mara moja tuangalie yuko vipi.
Na shida. Na ni yeye nimwite. Sasa kuliko nimwite, unaonaje ukaenda kumtengenezea kule kule?
Akamtegezea hapa ndo panafaa.
Ha?
Hii sehemu inatosha tu kuzungumza naye. Hapa panatosha sana kuzungumza naye.
Afadhali. Huyu hapa. Bwana Ostasi. Ostasi Juma. Kuna mgeni hapa alikuwa anakusubiri muda wote, sema tulikuwa tunasema nikuite, ndo akasema basi bahati nzuri umekuja, basi karibu hapo ukutane na mgeni. Huyu mgeni wetu bwana.
Mgeni wako mgeni wetu.
Eh?
Mgeni wako mgeni wetu.
Mgeni wetu ila amekufuata wewe hapo. Uzungumze, aliachiwa maagizo na bosi. Ndo huyu.
Afu Masai kila siku nakwambia achana masuala kusema bosi bwana. Wewe sema njomba bwana. Ukisema bosi naona kama vile niko nafanya kazi kwenye ofisi tena.
Sasa
Unarudisha mambo ya zamani huko.
mimi nikisema mjomba, kikwetu sisi mjomba ni kiatu.
Hamna shida.
Kwa hiyo mimi nimuite kiatu.
Ngoja nikwambie kitu. MKOJANI hata akiwa kiatu kuna shida bwana. Kwani shida yake nini? MKOJANI mwenye mfupi kwanza kuona. Mgeni.
Naam.
Karibu bwana mgeni.
Bwana huyu hapa utaongea naye.
Asante sana. Sawa.
Ndugu yako.
Tatizo lako Masai wewe ukija wageni kukaa nao ndani huko. Hata kusema kumkaribisha mtu maji unashindwa. Kumpa mtu chai unashindwa. Kaka, unakunywa soda gani?
Hapana, thanks.
Juice?
Uko vizuri tu.
Maji, gonga maji kwanza.
Baridi.
Eh?
Mgeni wewe karibu tu, hamna shida eh? Kwa na amani eh?
Asante sana. Sasa.
Hamna tatizo kabisa eh.
Kunywa maji hayo. Unaona maji hayo? Haya baba.
Habari gani?
Habari kama zile unavyoziona zinjomba. Karibu. Mimi ndo in charge hapa. Yaani mimi kwa maana nyingine mimi ndo mother house. Mjomba kunichukua huko kunileta hapa mimi kuwa mother house. Kwa jambo lolote la kulisema hapa, lazima kwanza ulongee na mimi, halafu ndo uende kwa mjomba huko. Umeona? Hata kama unataka kununua nyumba hii, lazima uanze kuongea na mimi. Maua nikuuzie, lazima kwanza uanze kuongea na mjomba kwanza mwenyewe ustadhi hapa. Unaona maneno hayo?
Sawa sawa.
Haya. Sema na kusikiliza sasa. Profesa.
Unaona kama umesoma eh?
Sasa wewe kutaka kujua hayo mambo tena, huko unataka mambo ya undani tena, ni kuanza kufungulia mambo ya CV yangu kwa sababu yaani kwa maana nyingine unataka kunijibu mimi bwana nilivyosoma sana alafu mambo ya kusoma soma mimi sijasomea hapa. Hata ukimuuliza mjomba, mimi nimesoma mbele huko Cuba, unielewa mambo ya Israeli huko. Huko ndo nimepata mimi degree yangu yani ya saikolojia. Nikikaa tu hivi nikikuangalia mjomba. Yaani hata ulivyokuja wakati Masai naongea ongea hapa nakuja kukaa, nimekuangalia tu nikajua mjomba unaumwa. Nikasema mjomba huyu mgonjwa na amekuja hapa kwa sababu mjomba MKOJANI kashamwambia pale kuna mjomba wangu ambaye ndo Mazausi pale. Yeye ana akili sana, anaweza kukusaidia wewe tatizo lako. Mjomba wewe unaumwa, uongo kweli?
Sasa kuna mambo nataka kuzungumza na wewe.
Sema mjomba ndo maana kaka hapa kusikilize. Nilikuwa kweli nina kazi ndani huko, umeelewa? Lakini nikaona achana na kazi zangu za kufanya mimi nipate mahela. Ngoja nije kukaa kusikiliza yeye mjomba unasemaje.
Sawa. Ukiona hii picha wewe unakumbuka nini?
Sasa una mjomba utakuwa kutindiganya mambo tena hapo.
Labda wewe unakumbuka mke wako yuko wapi mpaka sasa?
Sasa tena mjomba unakuja hapo tena wewe mgonjwa unaanza kuniuliza mimi maswala eti mke wangu vipi? Wewe mke wangu anakuhusu nini?
Maanake kama unataka kuonyesha timbili tugombane mimi, waanza kuuliza kuhusu mama watoto. Wewe niulize mimi, kama unataka kuongea na mimi njomba nikueleze mambo yangu ya Cuba huko, mambo ya Israeli huko, niulize mimi. Sio masuala ya kuanza kumuuliza mke wangu. Kuelewa maneno.
Nilikuwa nampenda sana mke wako.
Sasa usipende pisi kali mjini, toto kali, mkoa nzima kuuliza toto kali walani, Ustazi Juma.
Eh?
Eh. Kunielewa maneno hayo?
Eh?
Chomo kikali. Mtoto kwanza alivyotoka huko Filipino.
Hmm?
Wewe unajua sifa ya Filipino moja? Sifa ya Filipino kwanza ukimwangalia muda wote kama analia. Yaani kukuonea masikitiko, huruma kwa mume wako na kupenda mchozi wa kudondoka. Hapa kujenga matofali, kuita mafundi kutoka China kuja hapa. Mimi huyo. Unielewa maneno hayo?
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo ufahamu kabisa kwamba familia yako kwa sasa iko wapi?
Sasa njomba, mbona mimi sikuelewi njomba wewe? Unajua kufanya mambo kama kuleta mchanganyiko kichwani huko. Eh? Sasa mimi nimekwambia eleza maswala kuniuliza mimi. Wewe maswala umeng'ang'ania familia yangu, MKOJANI njomba wewe. Ndio familia yangu. Haya.
Ah, okay. Kabla MKOJANI haja kuchukua kukuleta hapa, ulikuwa unaishi wapi mwanzo?
Bwana njomba wewe, bwana njomba wewe. Kwanza njomba unaitwa nani?
Aya, safi sana. Na hilo nilitaka kabisa nikueleze awali.
Ehe.
Lakini mimi profesa wa masuala ya psychology.
Mm. Sasa profesa wewe gani profesa?
Naitwa profesa.
Umesoma miaka mingapi? Kwa sababu profesa lazima umalize la saba, uje sekondari form 4, uende chuo kikuu ndio usome masuala ya profesa. Sasa wewe kijana mdogo wewe unakuwaje profesa bwana njomba?
Mimi ni profesa ambayo nimepitia QT, nilikuwa naruka vitengo.
Ah. Kwa hiyo kazi yako haswa wewe profesa wako nini wewe kufanya?
Kazi yangu mimi ni kusoma akili ya mtu na kumchunguza mwenendo wa maisha yake. Yes.
Kwa hiyo ndio kilichokuleta nyumba hii hapa. Kwamba umekuja kutuchunguza sisi mienendo yetu hapa.
Yeah.
Mimi na mjomba wangu MKOJANI.
Eh.
Ah. Basi mbona umepata jomba?
Eh?
Yaani kuchunguza maneno tu?
Eh.
Ah, umepata. Kwa hiyo jomba wewe kazi yako kumbe shida watu mbea kutaka kuchunguza maisha ya watu, si ndio jomba?
Haswa. Nijue maisha yako, niendeshe, nikuelezee jinsi gani unatakiwa kuishi.
Ah. Eh.
Ndio kazi yangu mimi.
Eh. Kwa hiyo umekuja hapa kujua maisha yangu mimi na mjomba wangu MKOJANI. Basi mbona umepata?
Eh?
Yaani wewe taarifa hiyo?
Eh?
Ah, wewe usijali.
Hmm?
Ngoja kidogo kwanza. Yaani haya mambo
Mm.
wewe subiri hapo. Wewe unataka kujua mimi na mjomba MKOJANI tulipotoka na mambo ambayo mimi nikawa nikafanya na mjomba wewe.
Wa.
Ah, tulia hapo.
Mpaka ukawa hivyo ukawa ueleweki.
Mimi huyo.
Ehe.
Ah. Kumbe jomba umekuja hapo na mimi sieleweke jomba. Sasa wewe subiri hapo. Profesa Ndunguru. Ah, nipe tano. Ngoja hapo nakuja.
Sawa.
Kuhusu mambo ya kufanya mimi na MKOJANI tangu zamani kutaka kujua. Ah, subiri hapo hapo kwanza nikuonyeshe show. Profesa, nakuja. Wala usione shida wewe. Wewe unataka kujua mimi MKOJANI kufanyaje zamani? Leta bakuli bwana. Maji haya. Kwa hiyo wewe usija. Wewe.
Wewe! Jitetee wewe! Pita, pita, wewe, hapa, pita hapa. Pita hapa, pita hapa. Hapa, pita hapa ingia. Wewe. Wewe.
Wewe Masai, wewe Masai njoo.
Nini? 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 Nini?
Njoo kwanza.
Nini?
Wewe sio kuleta mimi mpumbavu.
Wewe, nyamaza.
Wewe mjinga wewe.
Professional, nyamaza.
Njoo. Hebu sikiliza. Njoo.
Wapi? Sema hapa hapa. Nakujua wewe dakika moja mtu dakika moja shetani. Sema hapa hapa nasemaje?
Masai, Masai.
Eh.
Kwa hiyo Masai wewe umeleta yule mtoto mjinga wewe. Umeniambia mimi sina akili.
Yule akasema professional na mzee ndo kaleta MKOJANI ndo kasema akuje.
Kwanza swala la kumwambia mjomba wangu kusingizia maneno ya ajabu ajabu.
Eh.
Wewe ndio una kimbelembele wewe. Kujifanya mwamba kuniletea taila yule. Sasa mimi chizi.
Eh?
Mimi chizi. Umebaki na taila ndani huko. Kusemaje maneno? Eh?
Basi sikiliza. Kama umeshakuwa chizi, ngoja niende. Ngoja nitoke nje nikamsingue.
Wewe kuniona mimi sikuna chizi. Huyo mjinga achana naye. Wewe ndili na mimi sasa. Wewe sikuna na mimi chizi. Eh?
Baba mimi nadili naye na vipi na
Wewe Masai kuniona mimi chizi. Na mambo yako kijinga ufanye huyo huyo mjinga mwenzako, sio mimi kuletea.
huyu kasingua, huyu kasingua. Wewe mbona umesingua? Nimekwambia
Wewe kuona chizi singekuwa natoka bila nguo hapa ndani. Mbona tunakaa ndani mtu tunapiga story vizuri. Tena mimi kukushauri mambo mengi sana. Chizi kuweza kukwambia wewe acha ugoro mjinga mpumbavu fala wewe.
Kaka.
Sasa naona huko utakaa nje huko huko tuone utakula maua hayo fala wewe.
Ostasi Juma.
Achana na ustazi unanijua mimi.
Ngoja nimalizane naye.
Kalamu na karatasi.
Nakupa wapi na wapi? Alafu wewe umefanya kitu cha ajabu sana wewe. Wewe sio professional wa hii kazi. Sio professional kabisa, mimi nimeamini sio professional. Wewe uwezekani mtu kama yule pale. Wewe kama ni mtu wa psychology uliosema, alafu mtu anakukimbiza na kukaba namna ile. Wewe umeshinda kumsomea psychology. Mwe mnatumia nature, mwe mnatumia nature.
Kwa kuna elimu sio nature, usiniambie mambo ya kipumbavu, nimeshapigwa. Nasema hivi.
Sio unakaa tu unasema mimi sijui mtu wa psychology, sijui mtu wa nini. Unashinda kumkamata mtu pale, unashinda kumpa mtu maneno ya kumnyamazisha. Mtu hata kama anakuwa yuko hai anarudi low.
Mnashindwa kuniambia kichwa chake kinaingia muda gani? Yaani wewe unashindwa kunipa details za kutosha. Sasa mimi nakaa naye mtu nashindwa nianzie sehemu gani? Sasa sikiliza, wewe na mtu wako, huyu bosi wako na mwambie nataka hela yangu. Mimi nilikuwa najua ni kazi nyepesi tu, kazi ndogo. Kumbe ni kichaa kabisa, ameshakubu.
Sawa. Bosi alinitumia hela, sema hajatuma ya kutolea. Siwezi kutoa hela nikakupa na kazi hujafanya. Hiyo ni kitu ambayo hakuna. Alafu wewe nilipokuona ni watapeli.
We. Tapeli gani?
Mtu unakuja kufanya kazi ambayo sio ya kwako, wewe ni mtapeli. Kwa sababu gani? Mimi hela ninayo, lakini sitaweza kukupa kwa sababu umeniachia msala na hangaika nayo.
Masai tunaheshimiana. Kazi yote nimepigwa unaniambia sijafanya kazi.
Umefanya kazi gani? Hapo umefanya kazi au umedundwa? We nenda, mimi niachie mzigo. Mimi ndo nitafanya kazi.
Sasa nyie naona mnataka kunitania.
Eh?
Subiri sasa muone nitakachokifanya. Huyu ataendelea kuwa kichaa milele huyu.
Ah, sasa we sema kwamba kama mtu anaendelea. Umeona bwana?
Ndio.
Sasa mimi nilivyokuwa professional ya kupika mapishi cookery. Unajua cookery tumesoma.
Najua kuku.
Kuku.
Kuku hen.
Sasa tulikuwa tunapika, tunapika, tunapika kila kitu.
Ndio.
Sasa alipokuja bwana mkubwa huyu ambaye umesema hapa, Kidogo nikaona kasi imekuwa nyingi, nikasema basi, nikamwambia bosi MKOJANI, basi badili tufanye mimi nikae getini, lete mtu hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akakuleta we professional.
Sawa. Na ndio.
Si ndio bwana? Umepika magereza, umepika kule kwenye wodi ya vichaa, umepika sehemu zote, si ndio?
Ndio. Mpaka Guantanamo kwa wakoloni mimi kule kote nimefika. Yaani na experience ni mjuzi.
Basi sawa, sawa, sawa. Na huyu ndugu yangu sio kwamba na matatizo mengi. Shida yake ni
Ndio nataka kujua ana shida gani, ndio maana wewe
shida. Sawa eh?
Wewe niambie.
Haina shida. Yaani fresh.
Sasa unapoondoka Masai unakuwa bado huja nani?
Hamna shida. Mimi nipo hapa kwenye geti.
Sawa.
Tutaendelea kuwa sambamba, sawa eh? Ustaz Juma yuko sawa.
Sasa Masai kama na professional ngoja nikanawe kwanza maji msoba.
We
Na jasho kubwa.
hiyo
Wewe Masai? Masai? Njoo kwanza basi.
Wapi?
Ya hapa njoo kwanza mara moja.
Kufanyaje?
Si uje mara moja.
Nipo getini. Kitengo mimi cha kwangu si getini, cha huko cha huko cha huko cha huku.
Sawa, kwa sasa utakuwa ukitaka kukata gogo unakata getini huko.
Choo cha nje cha huku.
Njoo sasa mara moja. Sasa wewe ulikuwa uko hapa ukawa unaongea kwa maana yake wewe kazi yako getini, lakini kutwa kubwa hapa kuna pege pege umbea.
Kwa hiyo mtu akitaka ushauri tusimshauri. Yaani mtu akiomba tunaomba ushauri tusiseme.
Aha. Sasa hayo maneno kuongea hivyo. Sasa swala la ushauri hilo, njoo rafiki yangu nataka kidogo, kuna jambo na mimi unipe mawazo mawili matatu huko.
We, mimi sio mkubafu wewe. Mimi ni mtu na akili zangu. Unaelewa?
Masai, hivi sasa wewe mwanaume gani unaogopa kuongea na mwanaume mwenzako?
Nini? Mimi naogopa, mimi naogopa.
Haya njoo basi.
We, mimi born from here unasema naogopa? Mimi naogopa mtu.
Hakuna Masai alizaliwa Dar es Salaam, mpumbavu wewe.
Niko getini na lita hapa.
Njoo huku.
Wapi?
Hakuna Masai hata mmoja aliyewahi kuzaliwa Dar es Salaam. Wote mmezaliwa kwenu huko Longido. Njoo nipe ushauri huo.
Sasa sikiliza, mimi sikuji na cha kufanya huwezi unifanya chochote, niko getini pale. Hata ukisema unifuate natoka nje. Nani mjanja? Toka.
Kwa nikufuate.
Wapi? Wewe jiangalie wewe.
Sasa jiangalie mbona unaondoka. Yaani Masai jinga kweli rafiki yangu.
Wewe jiangalie maisha, nipo getini hapa.
Sasa eti mtu ndo mlinzi kutulinda ndani alafu mjomba MKOJANI na akili zake ndogo. Kuja kuweka kitenesi kile. Haya mjomba. Mjomba. Alafu mjomba sasa kwanza mimi sijaelewa mpishi wewe. Mpishi wewe jina lako nani kwanza? Maana yake unajua watu ukikaa ndani wawili, mkakaa muelewe. Sasa mjomba mbona maji umeacha wazi yanamwagika haya maji kuleta bili kubwa? Mjomba chizi huyo. Mjomba maji yanaongezeka bili itakuja kubwa mjomba MKOJANI kuja kuleta maneno ndani huko. Kumbe kuleta mambo hayo ya kijinga wewe. Sikiliza nikwambie kitu mjomba. Hivi sio nzima huyo. Ehe. Haya sasa. Ulikuwa unaenda wapi mjomba? Eh? Au umekula nyama unaogopa sasa? Haya ulikuwa unaenda wapi mjomba? Nyumba hii msingi nimeweka mwenyewe. Ulize MKOJANI mjomba. Nimejenga mimi nyumba hii. Najua kila kona kila lango. Haya, unaenda wapi?
Afu mjomba wewe ngo nikusikia. Upo unifuata sana mjomba. Kama chakula nishakupikia, mbona unapenda kunitisha tisha wewe? Yaani unanizungusha zungukia ndugu yangu, mambo gani unataka kunifanyia? Wewe unataka kunifanyia nini mwanaume? Unataka kunifanyia nini mjomba?
Kwa kama kazi yako kupika nsosi humu ndani, si ndio? Ulikuwa unafanya nini na masaa nje? Kwani mjomba kinachokufanya unikimbie mimi nini?
Sio kama nakukimbia, mimi unitishi. Na niko vizuri sana.
Sikutishi mjomba. Sasa ngoja nikuulize, wewe si umekuja kupika huko?
Mimi sina kupikia.
Ehe, umekuja kupika humu ndani.
Sasa mjomba, mbona hivyo?
Sasa wewe ngoja nikufundishe show moja. Ili kutani uweze kutupikia makalandingu vizuri.
Osha kwa Diamond sasa, osha kwa Diamond.
Subiri. Ngoja mimi utajua kama mimi Diamond Zuchu Rayvanny au Anko Jange.
Ah, nani?
Onyesha show mjomba.
Nilijua tu, mimi nilijua kwamba hapa hata ukuje mtu wa namna gani utakuja kuondoka bila sababu ya msingi. Unaondoka brother.
Tena umesema unapika sijui oh, nimepiga sijui wapi huko kwa wale makongi wenyewe wale ambao hawawezekaniki. Unawezekaniki. Sasa hapa ndo kwenyewe hapa. Nikwambie kitu moja tu, wote maskini ya Mungu, mtu muondoka hata mshahara hujapata, tumekula sijui siku tatu tu sijui siku mbili. Kweli cookery imepata mpikaji. Kweli. Alikuja hapa mtu sijui mgambo amekuja kashindwa kaondoka na hela hajapata. Akaja sijui mwana saikolo nini, mwana saikolo nini. Kashindwa kaondoka. Hapa mimi mwenyewe ndo navaa vyote vya professional. Hapa mimi ni mpishi, hapa mimi ni sijui ndo kamanda yule, hapa mimi ni mwana psychological. Hapa sasa ndo na mimi ndo ninamiliki. Mimi sio mkumbafu. Nimekaa hapa kote hapa mtaani nalinda, na mpaka sasa hivi uprofessional wangu ya kulinda nimeamua kulindia nje. So mjinga na akili timamu. I'm understanding. Yes. Naongea Kirengeso hapo sasa. Nimeweka msisitizo. Nacheza na mimi ni ngoja subiri. Ngoja kwanza. Subiri. Hapa kwako kwangu.
Wewe si unapajua?
Mimi si unajua. Sikiliza nikwambie kitu moja. Shida yako wewe una.
Sasa kelele vipi wakati inabidi tumkamate jamani, tumpeleke na bosi wako, nadhani umemsikia iko pale. Au nimwambie bosi wako sasa. Nimwambie anatia ugumu.
Alafu rushwa ni mbaya. Sasa wewe buku mbili si na 500 inakupeleka wapi? Wewe unaweza kumkamata huyu?
Sasa mbona sikuelewi unatoa ushauri gani sasa?
Eh?
Mimi nimekuja na bosi wako aniita. Usinifikia kama nimejileta.
Mimi nimekuangalia, mimi nilikuangalia tu kwa hapa kwa sababu mimi naishi hapa ndani. Najua. Wewe uliposema naweza, mimi sijui nini. Si unakumbuka kipindi kile?
Nakumbuka.
Ulifanywaje?
Kashanipa kipigo.
Eh?
Kashanipa kipigo lakini sikumana tukashirikiane. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja Masai, nikuweke wazi. Mimi hilo bwana kiukweli kanifuata zaidi ya mara mbili MKOJANI. Mimi ndo namshauri hadi yule mtu mwana saikolojia mwana nini, mimi ndo namshauri. Ushanielewa? Na kile kipigo naye imekuja hapa zaidi kuchini napigwa ni mimi najua. Lakini nikamwambia kitu kimoja kwamba hapa kaniahidi hela. Hapa kuna hela na mimi kuna sina haja kupokea maskari wengine.
Ongea taratibu, anaweza akawa yupo. Unaongea sana namna hii utakuja ku
Kama si hapa anafuga anapigwa kamba.
Subiri.
Anapigwa kamba hela tunagawana. Yeah. Tunakuja mkuu. Vipi? Kalala, amelala. Umeelewa? Hapo naomba nikwambia hela tunachukua kama tunasukuma mlevi. Sasa sikia.
Nipe hela kabisa. Nipe hela. Hapa tukimaliza tumemaliza kila kitu.
Hela vipi wakati MKOJANI mwenyewe kanikopa, umefikiri mimi ningekuja kwa manundu yale alikuwa jamaa ananirunda dunda. Nisingekuja ile kaniambia bwana, hela kaweka dau kubwa. Ndio akasema tuchukue mimi na wewe wawili tu. Sasa sikiza. Mpige kamba uje naye.
Nimpige hapa.
Mpige kamba. Sikia.
Nini?
Mpige kamba apinde kalala. Wewe mpinde kalala. Mimi na tekniki.
Unajua? Koja, unajua amelala style gani? Njoo kaka amelala ameweka hivi.
Nisikilize mimi wewe niache kwa nje huko, mimi akishtuka mimi na pressure hapa kaka.
Njoo ndani. Kaka njoo, kasi si umepewa na MKOJANI? Njoo ndani sasa.
Kaka wewe unajua ugonjwa wangu unaujua lakini
Utamhamisha.
nitamwamsha. Au tumuite MKOJANI. MKOJANI!
Oya! Changamkeni basi jamani, mmemshindwa ninyi mwenyewe. Halo!
Twende, twende, twende. Tunakuja, tunakuja. Twende, twende.
Mleteni huyu.
Twende.
Masai wewe kweli ndio kuleta kimbelembele hivyo kufanya mambo ya ajabu ya ajabu.
Sio kipelepele, twende kule. Wewe unasumbua hapa watu muda wote.
Mjomba, ukweli nimeshindwa, nimeshindwa, nimekuchoka. Nimeleta mwana saikolojia, hakuna kilichobadilika.
Na tusitetemesha nyumba nzima.
Hivi mjomba kweli wa kufanya mambo haya mjomba kunifunga kamba umekutembeza barabarani.
Yaani sio kufungua kamba. Wewe ni chizi, nilikuwa na kuonea aibu, niko peke yangu ungenichinchia. Umemleta huyu bwana kamanda, unamfanyia vurugu. Sasa hii ni safari moja kwa moja hospitali.
Kiongozi, mimi naomba cha kwangu. Nitache cha kwangu. Mimi sishamkamata huyo jamaa shughuli. Kumkamata mpaka kufungua hivi shughuli sio ndogo, ashanipiga zaidi mara hizi mara tatu. Wewe ukasema yeye na dili naye tu. Kwa nini cha kwangu mimi niondoke?
Hai mpaka hospitali huko afike.
Sasa tena mimi nikafanya nini bwana?
Sasa akitoroka njiani hadi afike
Mimi
Ai.
hospitali bwana.
Masai.
Mimi usizungumze, maka umeshanikimbiza sana.
bwana, tena mimi nipige nichukue cha kwangu sasa.
Twende. Twende, twende.
Sasa sio kufanya kunisukuma basi. Mambo nasema taratibu tutakwenda.
Twende, twende.
Au wewe unasemaje afande?
Ushakamatwa.
Mimi nasemaje mimi nipewe hela yangu wewe nikawa nadai hapa na
Sasa masuala ya hela na mimi kuwachiza na uhusiana vipi?
umenisumbua, wewe umenisumbua.
Afande, yani hiyo kukwambia kwamba wewe unasemaje anakutisha, mwambie vyovyote unavyotaka baridi, tuko wengi alafu mikono imefungwa hutuambii kitu. Mwambie na unachosema baridi barafu, baridi barafu. Anapigwa mtu chuma analala, baridi barafu.
Hapa hatufanyi chochote.
Hapo mjomba wewe kujifanya maneno kuongea sana.
Twende nifunge geti, twende nifunge geti langu.
Mimi nichukue cha Tuana mimi nichukue cha kwangu.
Toka. Bora hata mtu amalize kufanya kila kitu.
Yaani mjomba wewe kunifanyia mimi hivi, kunifunga kamba hivi kama taira chizi kweli mjomba.
Twende bwana, wewe chizi, nilikuwa nakuona aibu tu.
Kweli mjomba, kusema mimi akili sina mjomba, nafunga kamba namna hiyo.
Ni chizi, ni chizi, ni chizi, nilikuwa naona aibu kukwambia tu kweli, nguvu sina peke yangu.
Haya mjomba.
Kama machizi wengine naona mbivu, natamani kungekuwa na bungu.
Sawa. Lakini mjomba mimi mjomba.
Bwana.
Wewe mjomba kunifunga hivi kamba hata kama kunipeleka hospitali sio ungenipeleka vizuri mjomba na unifunge kamba.
Ni chizi kama machizi wengine.
Twende bwana.
Wewe Masai ndio kuliona. Wewe kutoka ungeuza mjomba wangu mimi kunifanyia mambo ya ajabu haya.
Bwana tena.
Ni chizi tu.
Tena mimi nishachukua langu bwana.
Rudini na ulinzi.
Nishachukua langu tayari wafika hospitali mimi basi niondoke.
Mama yangu ya Rabbi.
Hii kazi. Kazi hiyo mtu ungejua hii kazi yenyewe hii. Jeshi lenyewe jeshi la akiba. Kumbe jamaa chizi kiasi kile. Mimi nasema tumpige kamba, tumfanye hivi na hivi, MKOJANI hela yenyewe hajanipa, bado mtu anatiririshwa, unakezwa kama mtoto, kazi yenyewe mtu angejua hii ni serikali kama serikali zingine au kamanda kama kamanda wengine, ingekuwa na heshima zangu mimi jamani. Ndio maana nikasema tu tutapewa vyeo. Kuna muda tupande nyota. Ningepata gari ya polisi ningapeleka nikamfungia mle ndani, sio kwa mguu. Pumbavu sana nyinyi. Ndio utajuana huko. Pumbavu sana. Siendi tena. Tafuta mipango mingine basi. Kana mambo ya machizi machizi tu mazuri na nini. Kijinga tu.
Afande. Shehe, salamu alaykum shehe.
Alaikum salam. Vipi kiongozi?
Heri.
Heri.
Ibada kwema kabisa.
Kwema? Ndio ndio. Mambo vipi lakini?
Iba. Salama.
Kijiji kinasemaje? Unajua kijiji ni amani. Unajua sisi mwenyewe kamanda, kama kuna mtu wa kukamatwa, kama kuna mtu wa kusubiwa, mtu asikivunja sheria anakamatwa kwa wakati. Umeelewa? Sasa mimi ndio maana nipo kamanda wa kijiji. Yaani kama kuna mtu anavunja sheria, mwambie nimsulubishe.
Sasa nina jambo shehe.
La kumkamata mtu.
Nina jambo kubwa sana. Wewe na nani huyu Masai yule nani yule Masai eh?
Kapalalai.
Huyo Kapalalai. Huyo shekhe si mlikuwa nyewe mmemfunga nani Ustaz Juma na Msoma eh?
Usiniambie tena ule ujinga, yaani usiniambie ule mpumbavu. Unataka nikwambie kitu kimoja. Kuna muda mwingine kazi zetu hizi zinakuwa ngumu. Ushanielewa? Mimi kashanipiga mara hizi, mimi nakwambia siri. Kashanipiga mara tatu.
Mara tatu.
Yule yule mwana ustazi wewe. Kanipiga mara tatu. Ushanielewa? Lakini tipo hii nikafuata bwana MKOJANI akamtuma bwana Kapalalai kwamba bwana tumkamate yule mtu kutokana na akili zake za uchizi mle ndani anasumbua sumbua, tumpeleke hospitali. Sema neno. Sasa na mimi njia zangu na mazingira yangu jinsi yalivyo ngana hili swala linafanyaje? Linawezekana. Nikamwambia Kapalalai ile hela tuile sisi watu wawili. Sababu wewe ni mlinzi wa jadi, mimi ni mlinzi wa serikali. Huyu tumpige kamba, si chizi hana akili timamu. Ni kitendo cha kumpiga katani tu. Umeelewa? Ndio bwana tukaenda kumpiga kamba vizuri, kumpiga huko tukampeleka. Kumbe kile kijamaa kina kipanga hapa. Hapa. Ukumbe tumtanguliza sio sikakata kamba rafiki yangu. Ah we! Kanitoa kibari, yani kanitoa kibati MKOJANI, kamtoa kibati Masai, kamtoa kibati. Yani hivi uniona hapa ndio kidogo hapa nimefika, niseme hacha nipumue pumue niangalie dili zingine.
Sawa.
Sitaki tena dili lile, yani lile dili silitaki bali ni dili.
Nisikilize afande, nisikilize nikwambie. Wallahi shehe, wakisema tamaa mbaya, tamaa mbaya kweli, waenda filimbo wewe.
Nani?
Wewe waenda filimbo.
Sasa hapo unanichanganya.
Wallahi waenda filimbo. Kwa sababu bwana MKOJANI alichofanywa na kitasa.
We.
Alichomfanya MKOJANI basi kamkatakata mapanga shihi, kamgeuza bucha. Wallahi billahi nakwambia hivi ninavyoongea na wewe mimi nilikuwa naelekea kwenye tukio.
Kamkata.
Kamkatakata mapanga yule MKOJANI hivi. Yaani mpaka anafika yule tayari kasharudisha namba.
Sasa
Karudisha namba shehe. Sasa weye na nani yule si mko pamoja yule?
Nani yule?
Yule Masai eh? Kazi mnayo shehe.
Sasa nisikize kumbe kitu kimoja.
Eh.
Nakuomba swala hili.
Moja tu.
Nakuomba swala moja msingi sana.
Eh.
Yaani nakuomba sana. Shehe wangu mimi ninavyojua nyinyi ni watu wa dini. Ni watu ambao mna imani, ni watu ambao mna vifua, mmefundishwa.
Kweli kabisa.
Nakuomba shehe wangu usimwambie mtu kabila lolote, dini yoyote, mtu wote, yani kama umeniona.
Mie
Sababu shehe ile unalizungumza ili kama kamkata mapanga yule jamaa na yule chizi, na mimi kweli nilikuwepo katika tukio hilo, siwezi kupona kweli. Ninavyosema naweza nikapilimbwa kweli, na umri huu nikipilimbwa.
kutoa wasiwasi kwambie jambo, sawa? Wala usio na wasiwasi, usio na pressure. Yaani ipo hivi. Kama mie nilikutana na wewe, mimi kama nimekutana na wewe, mimi nawaambia nilikutana naye. Lakini kama sijakutana na wewe, wallahi mimi siwaambii chochote.
Mbona unanichanganya?
Yaani mimi
Sasa ngoja kwanza shehe. Kwa hiyo nipate jibu gani? Unani?
nisikilize. Mimi nikutoe hofu. Nikifika kule kama sijakutana na wewe, mimi nawaambia yule wallahi mimi sijakutana naye.
Kama tumeonana?
Kama nimeona na wewe, habari zinafika.
Kumbe na wewe sambo vile vile, yani nikikuangalia nilikuwa naona una akili, kumbe mjinga kama wajinga wengine. Sasa hapa sio pa kukaa hapa. Hapa kama ni nauli natumia gwanda tu kwenye kibasi, kwenye sehemu yote, ni kimzigo changu tu safari. Hii kama mbwai mbwai tu. Sababu hapo isharibika hapa, mpumbavu kashantoa kwenye njia. Sielewi sasa hapa. Hapa hakuna cha kumwaga mke wangu, hakuna cha kumwaga mtoto, wala nani, wala mwenyekiti, wala mjumbe. Hii safari moja kwa moja. Sasa naelekea wapi? Kwa mjomba ishaharibu, kwa shangazi kule ndo kabisa nishatorokaga, nishaharibu kila kitu. Hii kijijini ile. Hii moja kwa moja Bukoba nyumbani. Wewe kabra. Njoo bwana. Mimi mbona unakuita wewe u understand njoo. Mpumbavu kweli. Unakuwa naona kwa kata mwelewa rafiki yangu.
Sema basi nini? Mbona unaongea maneno tu barabara? Nini shida?
Yaani ni hiyo brand yako mbona inafanya kazi kama uji wa mguu, kama uji wa magimbi bwana, unaenda taratibu taratibu. Nisikilize sasa, ngoja kitu kimoja.
Ulipitia wapi? Ulipitia wapi?
Sikiza, mimi nimekwenda hivi Kibati. Sasa kwa taarifa yako, sasa hivi si salama wala si mahali pazuri.
Mbona una begi? Mbona sikuelewi mtu anataka nini pale?
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Ukisikia kwetu pazuri, hapa kwetu si pazuri tena.
Eh?
Ushanielewa? Yule bwana mkubwa, kumbe nao umepona. Yule bwana mkubwa amemkata mapanga bosi wako.
Eh? Ah! Ah! Hamuna, hamuna, hamuna.
Nakwambiaje?
Nini?
Amemkatakata kama nyama, kama bucha. Ushanielewa? Hivi nisikilize.
Wewe umekimbia?
Mimi nimetoka Kibati.
Sasa kama umekimbia umejuaje mtu amekatwa mapanga na wewe kaso umbea askari mbea?
Wewe unajua nani yule mpema mtozoni ile?
Eh?
Yule ambaye anakaa kama mdondo mdondo, yule mweupe mweupe kama shombe shombe sio shombe shombe.
Ndio.
Mweupe sio mweupe yule.
Eh.
Majakunde sio majakunde.
Ndio.
Yeye mwenye rangi ya chungwa.
Ndio.
Si akaja kunisimulia pale. Kaniambia bwana bosi Mkojani amekata mapanga na Ustadhi Juma.
Ah!
Amemkata kama nyama pia pia pia. Sasa nisikize ndugu yangu. Hii ni kesi. Kiujumla nataka nikwambie kitu kimoja, maana nikapita hapa nikanajua yeye najua hazifanyi kazi. Ushanielewa? Kwa ujumla hii kesi ni kubwa na hii kesi unafungwa na hii kesi unaenda jela. Sasa na kama kwa taarifa yako jela wengine panga wala na kirungu. Ina maana watu wanaenda kucheza nao wewe tu, wanacheza nawe taarabu kule gerezani. Sasa mimi kwa umri huu niliokuwa nao naondoka narudi kwetu, mimi sikufichi. Mimi haya naenda Bukoba. Ushanielewa? Wewe kama utaenda jela utaenda peke yako na usinitaje. Ukibaki shauri yako.
Sasa sikiliza.
Hii safari Bukoba, Kagera, Muleba.
Yaani wewe hapo hata kubadilisha unapata gari.
Wewe hii ndio nitapata lift muda kubadilisha mimi nao wewe.
Sasa wewe, afande.
Good night, good night.
Afande.
Good night. Good night.
Ngoja nitafute begi. Na mimi si naondokaje mimi wakati namdai huyo mtu amesema amekata mapaketi. Mimi siondoki hapa namdai. Mimi naondokaje sehemu mtu namdai miezi 5? 5. Hapana, siondoki, siwezi kuondoka na mimi naondokaje wakati bosi mimi namdai? Ndio naogopa kukaa hapa ndani. Lakini bosi namdai, mimi nitaondoka vipi? Mimi naondokaje? Hapana, mimi namdai.